Steve on the beat.
Purchase your tracks today.
Ah, yeah. Oh, yeah. Ah, Heriani boy, mpare tena oh, na na na. Ah, first time kukuona, moyo wangu ulidata nawe, nami tena siku sita.
Du, Naomi, nashukuru kwa kampani yako siku ya leo. Yaani umenifanya ni enjoy sana. Kwa kweli sikukosea kupenda.
Oh, nashukuru sana Erasto, umenitoa upweke. Sikutegemea kwa hiki kipindi kifupi ningepata mwanaume wa kunijali kama wewe.
Du, hayo unaongea ni ya kweli?
Ndiyo namaanisha. Alafu, kwa nini tusiishi pamoja?
Usijali kipenzi, tutaishi pamoja. Ngoja kwanza nitafute sehemu nzuri uhamie kwanza.
Oh, asante, nitafurahi sana.
Sawa, wewe rudi nyumbani, sikupeleke mbali sana.
Haya poa, mimi ngoja nikuache maana kuna mahali nawahi kidogo.
Sawa.
Nahitaji niwe na wewe, usije kuniacha we, nitakupenda, nitakulinda mama. I love you, I love you baby.
Samba! We Samba!
Eh, mke wangu.
Njoo hapa uoshe vyombo. Umekaa ndani muda wote, unategemea nani akuoshee vyombo?
Sasa mke wangu, sasa hiyo kazi imetokea ya kuosha vyombo mke wangu sasa.
Toka njoo oshe vyombo wewe.
Sasa mke wangu, sikiliza sasa, nimekuwa umenioa.
Mimi sitaki kujua.
Eh, mbona sasa?
Naomba uje kuosha vyombo hapa. Sasa jitie ukichani, ingie ndani nikute hujaosha hivi vyombo.
Sasa mwenyewe umenivunja moyo mke wangu.
Humu ndani utatoka.
Iko nini sasa? Sasa mimi nimefikia kuosha vyombo mke wangu.
Osha vyombo hapa, usiniambie vitu wako ambavyo mimi sivielewi.
Ah, lakini hamna shida.
Haraka. Action.
Msamba kaenda hapo. Toka tupa vyombo hapa kaondoka. Sasa subiri niingize vyombo ndani nimpate huko huko alipoenda.
Shemeji, mambo?
Poa vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Oh, shemeji, mbona leo umewaka hivyo wapi?
Yaani ndo Msambaa kanichanganya, leo kanichanganya. Naenda huko kijiweni kumtafuta. Yaani kanivuruga hichi kichwa. Yaani serata, yaani nimempa kazi kakimbia nyumbani. Kwa unajua alipo?
Kwani kazi gani mpaka akimbie nyumbani?
Mwambie oshe vyombo kakimbia nyumbani.
Ah. Hapana, mimi kwa leo sijamuona.
Nikajua bwana unajua ni leo nitamtafuta nijue mpaka huko kwa anapolala, maana alikaga mwezi mzima hajarudi nyumbani. Sijui kwa anafanyaje huko kijiweni. Yaani nataka niende huko huko kijiweni.
Itakuwa hapo kijiweni mpaka muangalie.
Mimi basi nimfuate huko huko kijiweni.
Hapo.
Shoga yangu niambie.
Poa za siku. Umeniambia kwamba una ubuyu. Hebu nipe huo ubuyu shoga maana.
Wewe acha tu shoga yangu toka juzi. Kila nikija nyumbani mambo yanakuwa sio na kukuta umelala au haupo. Lakini nashukuru Mungu leo nimekuja nimekukuta hapa.
Ah, shoga yangu majukumu tu.
Hey.
Alafu hebu nipe huo ubuyu maana nausubiria kwa hamu. Ndio.
Acha tu shoga yangu. Juzi nimetoka mtakati hivi, nilikuwa narudi zangu home, sikakutana na Ino.
Ino huyu kaka mwokota makopo.
Huyu yumo kota makopo.
Ehe.
Ndugu yangu si nikajipitisha kama atanisalimia. Hey, sikusalimiwa rafiki yangu. Yaani kanipita kama hanioni. Macho mbele mbele yake. Nakwambia, hey, sijui yani sijui nilikwambia nilijihisi vipi.
Ah, we acha basi.
Hey.
Wewe yani yule Ino mnavyomjua akakupita bila kusalimia, ila
Yaani kanipita. Nimejishangaa nikasema Mungu wangu, au nimekonda au kijora chenyewe hakijanikaa.
au hajakuona
Hey, nilijiuliza maswali.
au hajakuona.
Jamani, mtu gani asinione kinjia hivi tumepishana anioni kivipi yani rafiki yangu?
Ah, au kazipata.
Najuaje kama kakota pochi la mzungu mimi najuaje?
He.
Acha tu shoga yangu. Yaani si
Lakini mbona kama kimekuuma sana?
we kuweza, we kupitwa na mtu asikusalimie na alikuwa na shobo na wewe utaweza?
Ui, jamani, Ino huyu nayefahamu mimi haiwezekani.
Huyo huyo.
Inawezekana kazipata bwana, ndio maana kakupita hivyo shoga yangu.
Shoga yangu, ngoja tuangalie.
Haya bwana, ndugu yangu, mimi natoka zangu hapa dukani, kuna issue nilikuwa nataka hapa lakini nimekosa. Unaenda nyumbani?
Naenda nyumbani. Haya mwaya, mimi mwenyewe hapa natoka kwa Erasto.
Twende. Erasto tena? Huwezi. Haya, ngoja tena nyumbani.
Ndio hivyo. Haya poa.
Haya.
Vipi Msambaa?
Ah, safi dada.
Unashangaa shangaa nini huko? Kuna tatizo gani?
Aise dadangu. Samahani sana kwa kukuita hapa. Dadangu mimi hapo nilipo nimetoka huko nyumbani. Dadangu hakuna amani.
Nini shida?
Yaani nimepigwa na mke wangu, unajua kupigwa.
Umepigwa na mke wako? Makubwa.
Yaani hakuna hata sasa hivi. Sielewi.
Ah, unapigwa na mke wako?
Ila sikiliza sasa yangu. Wewe pale nyumbani kwako si una vyumba viwili?
Nayo.
Sasa nipe hifadhi pale.
Ah, wewe siwezi. Siwezi. Wewe si dalali wewe. Wewe ni dalali, unatafutia tu vyumba.
Nisaidie.
Haya leo nikuhifadhi kwangu.
Nisaidie tu dada yangu.
Hapana, mimi siwezi.
Yaani amani hakuna huko nyumbani kwangu. Yaani sasa hivi hapo.
Hamna wewe utapigwa.
Yaani usumana nimetoka hata kukumbia sielewi.
Upigwe na mke wako. Kwa sababu wewe una wanaume gani sasa hapa?
Makubwa. Saidie tu dada yangu.
Hapana, mimi siwezi kukuweka kwangu, siwezi. Akija mke wako, mimi naongea nini?
Ukija mwambie hayupo.
We niache, pambana hali yako. Si umeamua kuwa mwenyewe, pambana.
Saidie dadangu, saidie, mimi nitavunjwa mbavu.
Ah, wewe siwezi. Hapana, mimi sitaweza. Kapambana tu na mke wako, ndo mke wako.
Si.
Kapambane naye tu. Kwa hapo siwezi. Kweli siwezi.
Kwa hiyo saidie dadangu.
Pambana hali yako tu. Pambana hali yako. Weka pigwe tu.
Kaka mambo?
Poa vipi?
Safi mzima?
Mimi mzima.
Hivi wewe ni Ino eh?
Hey, si unanifahamu jamani au?
Nahisi kama nimekufananisha fananisha vile. Samani, basi naomba nikae kidogo, kuna issue tuongee basi.
Niambie. Karibu.
Asante. Samani bwana.
Bila samani.
Unajua sisi ni wanadamu. Siku ile nilivyokuta pale kwa dadangu niligafilikiwa sana afu nikakumwagia maji.
Ndio.
Naomba tu unisamehe.
Ah, lile mimi nishalimaliza pale pale mbona.
Kweli kirahisi hivyo?
Ah, mimi sindikagi na mambo nani moyoni bana. Mimi nishalimaliza lile, hamna shida. Nishakusamehe.
Basi sawa, hamna shida. Ila umependeza.
Ah, sawa.
Siku hizi ufanye tena ile kazi yako nini?
Ile kazi hapana, sifanyi ile kazi sasa hivi.
Ah. Ndio maana nakuona bwana umebadilika.
Ah, sawa.
Basi haya, mimi nashukuru kwa kunisamehe. Kama kweli umenisamehe.
Nimekusamehe, nimekusamehe.
Sawa, hamna shida. Kama vipi unaweza kuwasiliana tena namba zako za simu?
Tena?
Eh, tunawasiliana tu, tunapigiana simu nini story story.
Ah. Hamna shida. Naweza kuchukua tu.
Sawa basi.
Sijekariri maana kidogo hii simu ni mpya kwangu. Ngoja niangalie hapa ili nikutajie.
Sawa.
Sawa sawa. Hii hapa.
Ah, sawa. Haya, asante. Basi nitakupigia basi uwe na namba yangu hata.
Hamna shida.
Haya, bye.
Haya, poa, hamna shida.
Haya.
Haya. Maajabu. Huyu ndo akunitafuta mimi kwenye simu. Ah, sawa.
Si mwanangu. Nakumbuka yule dogo nilikwambia, yule dada yule fulani kifupi cheupe kile.
Kama nakumbuka hivi, kwani vipi?
Ah, mwanangu kanikubali. Yaani sasa hivi kanikubali, yani aisi, yani hapa kakaa kwenye moyo hapa, ananiambia mwenyewe yani achomoki.
Acha mambo yako.
Ah, sasa mimi nakudanganya vipi? Mimi nakudania Yaani ngoja nitakuonyesha hata message au nimpigie ni uamini.
Nishazoea uongo wako bana. Mpigie ili niamini kwamba ni kweli.
Sasa umeona? Mimi nampigia moja kwa moja hapo uone. Nafikiria mimi nakutania aisee ndugu yangu.
Ah, mpigie tuone.
Ngoja sasa. Ha. Mimi siwezi kudanganya.
Hakukubali wewe.
Ah, oh, mimi au? Tulia uone vitu hapo.
Shangazi wangu.
Tulia. Eh, mambo baby. Ya, niko poa. Niko mzima baby, nimekumisi. Ah, sana kuonaje? Mimi nataka nije sasa hivi jamani, baby, si unajua. Kweli? Ah, basi mimi nakuja hapo sasa hivi yani. Haya. Ah, sawa nakupenda. Ah, bye. Sasa umeona mwanangu? Uko uamini wapi wewe?
Wai basi.
Sasa ngoja mimi nitimke basi. Ah, wewe mwanangu bonge la shughuli hapo kwa bye.
Hapo nimekubali.
Oa, wewe uamini au?
Amepata huyo.